Amekuwa na performance nzuri sana kwenye michezo mitatu ya hatua ya CHAN. Wapi ni wachezaji ambao nataka tuwatazame wachezaji watatu ambao wametufikisha hapa tulipo na unadhani kuna jambo kubwa wamelifanya kwenye mechi tatu zilizopita na hawa tunapaswa kuwaegemea kuelekea katika mechi ya mwisho ya hatua ya makundi, lakini pia zile mechi za mtoano?
Yeah, na mtu wa kwanza kabisa ambaye nitampa heshima yake katika hizi mechi tatu ambazo Stars zimeshuka dimbani ni Ibrahim Ahmad Bacca, na mlinzi huyu wakati ambaye anatumikia Dar es Salaam Young Africans, anaendelea kuonesha utofauti kati yake yeye na wachezaji ambao anaoshirikiana nao katika kikosi cha timu ya taifa. Yaani hata kama anapatana na Dickson Job katika ule ukuta, bado Ibrahim Bacca ni level ya tofauti kabisa na Dickson Job. Ingawa wote ni mabeki bora, lakini quality zao zinatofautiana. Namna wanavyowasilisha aina ya mchezo wanaocheza uwanjani ni namna ya tofauti kabisa. Unazungumzia kwa upande wa Ibrahim Bacca, jinsi ambavyo alivyokuwa na determination ya kuhakikisha kwamba mpinzani hana uhuru akiwa na mpira, lakini pia anahakikisha kwamba mpinzani hana uhuru wa kulishambulia box lake. Yeye sasa ndo akiwa kama defender, akiwa na jukumu la kumlinda golikipa wake, akiwa na jukumu la kuibeba timu ya taifa katika mchezo ambao ni muhimu zaidi. Ibrahim Bacca amekuwa akihusika katika matukio mengi ya kiulinzi na kwa usahihi mkubwa. Huyu ni mchezaji ambaye unaweza kusema pia ni kama amechelewa sana kuja kuonekana katika soka la ngazi ya juu. Yaani ni aina ya mchezaji ambaye unaweza ukasema kwamba ungependa kumtazama tangu akiwa anachipukia, kwa maana talenti yake ungeona tangu akiwa anachipukia katika soka la ngazi ya juu, unamtabiria miaka 10, 15 inayokuja, huyu lazima anakuja kuwa ni beki ambaye anakuja kuandika historia pia katika mashindano mengi ya kimataifa ndani ya bara la Afrika. Lakini hata katika huu uwepo wake sasa hivi bado anaendelea kutupa kitu ambacho tulikikosa kwa muda mrefu. Unajua kipindi cha mwisho tumuona beki ambaye anatamani kufanya matukio yote ya kiulinzi peke yake. Yaani kama anapenda kuibeba timu mabegani mwake katika matukio ya kiulinzi. Mtu wa mwisho alikuwa Nadir Haroub Cannavaro katika uzi ule ule wa Dar es Salaam Young Africans na katika uzi huu huu wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Nakumbuka Nadir Haroub Cannavaro dhidi ya Didier Drogba, mchezo dhidi ya Ivory Coast ambao kama alimkamia, lakini alikuwa anaonesha kwamba yeye katika Tanzania hii hakukuwa na beki ambaye alikuwa analingana na yeye. Na Didier Drogba alikubali mziki na Nadir Haroub Cannavaro. Kwa hiyo bila shaka mtu kama Ibrahim Ahmad Bacca aliyafuatilia maisha ya mtu kama huyo, au pengine aliyafuatilia maisha ya beki mwingine hodari duniani na akayakopi, akayachukua na anayatumia vile ambavyo inavyopaswa kuwa. Kiachana na huyo Ibrahim Ahmad Bacca, niende moja kwa moja katika safu ya viungo. Kazi nzuri ya Mudathir Yahya Abbas inaendelea kujidhihirisha.